Na leo mdogo wangu Doris Mollel ameleta vifaa vya kutatua ile shida za mwanzo, lakini mwisho wa siku mtoto njiti haishi maisha marefu. Asanteni sana. Nakushukuru sana dada yangu, umefanya kazi nzuri sana na kumtia Doris, na alikuwa na nia ya kuhakikisha anaiambia dunia kuhusu Tanzania na mtoto njiti. Umekuwa sehemu muhimu sana ya kutuma message duniani, na nimekutana na manesi kama 8 wanatokea Marekani, na mmoja ni wazee na wote ni wastaafu wakiwa kule Serengeti, na wananiambia mimi nimehudumu maisha yangu yote kwenye eneo la mtoto njiti. Nikamwambia Doris Mollel, nimewaambia wale na waomba waje bungeni, niwakaribishe bungeni. Chukua namba zao kupitia Doris Mollel Foundation, waje bungeni tuwashukuru, walikuja kutusapoti kupitia maliasili. Tunakushukuru sana dada yangu Mary Masanja, tunakushukuru sana, tunakushukuru sana. Lakini umefanya kazi kwa niaba ya wabunge wanawake wa mkoa wa Mara, lakini kwa niaba ya wabunge wanawake wa mkoa wa Mwanza. Ndio Mungu akubariki. Wakati mwingine kazi ni ngumu, wakati mwingine kazi ni ngumu, lakini Mungu akutie moyo. Ardhi ya mkoa wa Mara, ardhi ya mkoa wa Mwanza na ardhi ya Tanzania, hata kama sisi binadamu hawaoni juhudi ulioifanya, nataka kuambia ardhi ya Tanzania inaona. Na nataka kukuambia, jiulize ni watu wangapi kwenye Tanzania hii Rais wa Jamhuri ya Muungano ameamua kutoa pesa keshi mfukoni kwake milioni 20 akaingiza kwenye akaunti yake, alafu akasaidia Tanzania. Inaona kazi yako inayofanya. Tunakushukuru sisi kama Wizara ya Afya. Mheshimiwa Ummy Mwalimu nilikuwa naongea naye, ananiambia wakati mwingine ananiambia dada yako ameshaliamsha bungeni, nenda kajibu maswali ya mtoto njiti. Tunakushukuru sana, umeliamsha na leo mtoto njiti inajulikana ndani ya Tanzania. Wangu Doris Mollel amefanya kazi kubwa sana. Leo tumezoea wadau kama hawa wakichanga au wakilipa kwenye TV kutangazia biashara zao. Lakini formula imegeuzwa sasa, watu wanakuja sio pamoja na kwamba wanatoa kwa jamii, lakini wakati huo huo wakitamani kutangaza na isikike kazi wanayoifanya nzuri, wanakuja kufanya kwenye eneo letu la tiba. Na nikushukuru Mary Masanja kwa ushirikiano na wengine mlioshirikiana wakati mnatayarisha hiyo na juhudi ambazo rais wetu amezifanya. Niwashukuru sana. Leo unachokiona imebadilika formula. Leo tunachangia, watu wa Tanzania wanachangia kumsaidia mtoto asife. Tumezoea watu wakichangiana kwenye harusi, tumezoeana watu wakichangiana kwenye msiba. Leo tumechangiana, imepatikana zaidi ya milioni 320 kwa ajili ya kumsaidia mtoto njiti. Tunawashukuruni sana na tunaishukuru Doris Mollel Foundation. Nimalizie kwa kusema pamoja na yote ambayo tumesema hapa na ambayo yamefanywa na Doris Mollel Foundation, lakini nataka kuambia rais wetu Samia Suluhu Hassan alituelekeza mwaka huu tunakwenda kujenga kwenye nchi nzima, tunaenda kujenga vituo vya watoto njiti ndani ya hospitali, kwenye hospitali 100 kwenye taifa la Tanzania. Vituo njiti na zinaenda kutumika bilioni 23.6 kwa ajili bilioni 23. Leo rais wetu hapa Doris Mollel Foundation, Doris anasema ametoa milioni 20 kwenye akaunti yao, vimetolewa vifaa vya milioni 50. Lakini kwenye bajeti ya serikali rais wetu amesisitiza na ameelekeza zimetolewa bilioni 23 kwa ajili ya vituo hospitali 100 ndani ya nchi yetu. Maana yake ni nini? Leo alikuwa ananiambia jana alikwenda mkutano kaka yangu Makuhani hapa, lakini Tanzania duniani sasa kwenye eneo hili la watoto njiti tunaonekana mpaka 2025 tunakuwa nchi ya mfano kwenye kuhudumia watoto njiti na kupunguza vifo vya watoto. Hiyo ni kazi kubwa ambayo rais wetu amefanya na ni fedha nyingi. Tumetaja tu kwenye eneo moja la watoto njiti, lakini maeneo mengine ya kuokoa ni kwenye leo mwaka huu tayari pesa zimelipwa za kununua magari 663 ambulance, zikiweko ambulance 80 zile advanced ambazo atanielewa mkuu wa wilaya maana yake nini.
Kwa hiyo ningependa hili tuliweke wazi kwamba pamoja na kuwa tumepandisha baruni hii, kumbe sasa tumeionyesha dunia kwamba Watalii wanapokuja hapa nchini wana uwezo wa kuchangia kwa nia moja ama nyingine kupitia utalii, lakini kuokoa maisha ya mtoto njiti. Sambamba na hilo, Doris Mollel Foundation imekuwa ikichangiwa na wafadhili mbalimbali, lakini kupitia baruni hii dunia imeona na kuona kwake, basi watambue Doris Mollel Foundation ni taasisi au ni foundation inayochangia maisha ya mwanadamu hususan mtoto njiti, kumfanya naye aonekane kama ni binadamu kama binadamu wengine. Kwa hiyo tumehamasisha wawekezaji, wadau mbalimbali waweze kuchangia mfuko huu kupitia hifadhi yetu hii ya Serengeti National Park. Lakini mimi nishukuru sana pia foundation hii kwa sababu nikiwa kama mbunge wa viti maalum mkoa wa Mwanza na kanda ya Ziwa ikiwemo mkoa wa Mwanza pia inaenda kufaidika na vifaa hivi, lakini ambapo mmesikia pia Doris Mollel Foundation wamesema kabisa kwamba wilaya zinazoenda kufaidika na vifaa hivi ni wilaya ya Kwimba na Magu, na mimi ni mwakilishi wa wilaya 7 katika mkoa wa Mwanza. Kwa hiyo wilaya mbili hizi ni za kwangu pia naziwakilisha. Lakini nini ninachotaka kusema katika wilaya hizi ni kwamba vifaa hivi sasa vitaenda kuokoa maisha ya watoto njiti. Lakini pia nimesikia taarifa aliyoisema mkurugenzi kwamba Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu mpendwa Mama Samia Suluhu Hassan, yeye kama mama amewiwa kutoa mchango wa fedha taslimu kutoka kwenye fedha yake ya mshahara jumla ya shilingi milioni 20. Na fedha hii inaenda kujenga chumba maalum cha kumhudumia huyu mtoto njiti. Lakini sambamba na hilo ametoa vifaa vyenye thamani ya shilingi milioni 50. Tumpongeze sana Mheshimiwa Rais, na kwa niaba ya wanamwanza nichukue nafasi hii kumshukuru sana Mheshimiwa Rais, na kwa niaba ya wanakwimba ambao wanaenda kupokea msaada huu na kujenga wodi ya watoto maalum njiti ambao wanaenda kufaidika na wodi hii. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa namna ya kipekee kabisa. Yeye mwenyewe amejitoa, ametoa fedha yake mfukoni kuchangia wodi ya watoto hao. Napenda tu kuwaomba Watanzania wenzangu, wadau mbalimbali, hizi taasisi zisizo za kiserikali tuzisaidie sana kwa nia moja ama nyingine kupeleka huduma mbalimbali kwenye jamii zetu. Michango hii ya namna hii ikipelekwa kwa vitendo kama ambavyo tunaona leo, tunaamini changamoto kwenye jamii zitapungua sana. Tupunguze sana matumizi yasiyokuwa ya lazima. Kwa mfano, taasisi inakuwepo lakini shughuli zake zinakuwa ni za semina, makongamano, sijui mikutano, inakuwa haina matokeo chanya. Doris Mollel Foundation anaenda kwa vitendo, na si kwamba tumebahatisha kanda ya Ziwa tu safari hii. Ameanza siku nyingi kama ambavyo mmemsikia hapa mkurugenzi, na mwaka jana tu tulikuwa naye katika wilaya ya Butiama, alitoa vifaa vingi sana, na mimi nilikuwepo na tulijumuika pamoja. Kwa hiyo tuzisapoti sana NGOs hizi ili ziweze kusaidia huduma bora katika jamii zetu. Na sisi kama sekta ya utalii tutaendelea kushirikiana nao vizuri kuhakikisha kwamba azima na malengo yao waliojiwekea yaweze kutimizwa kwa wakati ili kazi iendelee.
Toshe tu kuona kwamba tumekuja kushuhudia mambo mema yanayofanywa na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kuwashirikisha wadau mbalimbali wakiwemo Doris Mollel Foundation. Mimi nayetoka Butiama ni mashuhuda wa dhamira njema inayofanywa na taasisi ya Doris Mollel Foundation. Alitutembelea hospitali yetu ya Butiama akatoa mchango mzuri Unaokwenda kuhakikisha mtoto anayezaliwa njiti anaishi na kukua kama watoto wengine. Lakini shukuru Wizara ya Afya kwa ushirikiano mkubwa kwenye kuwezesha haya yawe. Mheshimiwa Mollel, endeleeni kuwasapoti watu wenye dhamira njema kama kina Doris. Lakini itoshe tu kusema kwamba sisi tunaungana ninyi wa Serengeti kumpepea na kumwenzi mtoto anayezaliwa njiti. Hakutaka kuzaliwa njiti, wataalamu wametuambia sababu zake ni nini, lakini maadamu kazaliwa, tunao wajibu wa kuhakikisha kwamba anatunzwa, anakuwa naye anakuwa na mchango mkubwa kwenye maendeleo ya nchi kama alionayo Doris Mollel Foundation. Mmemsikia mwenyekiti wa halmashauri ametoa ushuhuda hapa. Mtoto wake sasa yuko chuo kikuu, anakwenda kuwa mtaalamu, lakini kama huduma zingekuwa za hovyo, mtoto huyu pengine asingekuwa.
Miracle Experience ni kampuni ya utalii inayorusha mabaruni, imeweza kuchangia. Kwa hiyo wote tunaona kama tutaweka nguvu yetu vizuri katika uhifadhi, hakika tunaweza tukavuna na tukapata huduma safi za kuokoa maisha ya watoto wetu. Na niombe tu nisisitize, tumeambiwa toka jana tulikuwa tunapokea wageni na vikao mbalimbali, lakini tumeongezewa ufahamu kwamba watoto njiti wameongezeka katika nchi yetu, na moja ya sababu ambazo zimeonekana ni uharibifu wa mazingira na mabadiliko ya tabia nchi. Mtakuwa mashahidi, mabinti zetu sasa hivi kushika ujauzito imekuwa kazi, mpaka wameze vidonge, na wanapokuwa na ujauzito kukaa nao mpaka wiki 40 imekuwa kazi, mpaka wapumzike vitandani. Kwa hiyo niwaombe akina mama wote ndani ya mkoa wa Mara, uzazi lisiwe jambo la dharura. Niwaombe wale wote ambao ni wazazi watarajiwa, upange uzazi wako vizuri na ujiandae. Kuna dawa ambazo unatakiwa uanze kuzitumia kabla hujabeba ujauzito, hasa wewe dada, vidonge vya folic acid na supplement ya iodine, ili kuhakikisha kwamba mtoto unayembeba ndani ya tumbo anakuwa imara na anazaliwa akiwa timilifu na ndani ya muda sahihi.